Inna idakum hadha, hakika sikukuu yenu ya leo, Eidu Saidul Mubarak, ni idi tukufu yenye baraka, ni idi inayotokana na jambo kubwa, jambo kongwe, jambo la muda mrefu, kama alivyoashiria Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini. Walioitwa kutekeleza ibada hii ya funga ni waliofika daraja ya kuwa wauminio. Mwenyezi Mungu hakusema ya ayyuhal muslimun, bali amesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kutiba alaykumus siyam, mmelazimishwa, mmefaradhishwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Msijione wapweke wala msione kwamba amri hii ya kufunga ni yenu peke yenu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, ni kama walivyofaradhishiwa watu wa kabla yenu, watu wa Nabii Allah Adam, Idrisa, Nuhu, Hudu, Saleh, kote huko nyuma na wao walipewa fardhi hii ya kufunga. Kwa hiyo sio kwamba ni ummati Muhammad peke yetu, lakini lengo la kuleta ibada hii ya saumu, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Ni imani yetu. Baada ya kutoka jana, mwalimu mkuu kasema sasa chuo kimemalizika. Maana yake leo tunakuja hapa kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kutangaza mafanikio makubwa tuliyoyapata kwa kuishi ndani ya kivuli kinachoitwa Ramadhani. Ni imani yetu, ni imani yangu mimi na wewe. Kila aliyejaliwa kufunga Ramadhani, basi insha Allah ataendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu hata baada ya Ramadhani. Aendelee kufanya hayo kwa sababu ndiyo inatakiwa tuendelee kuishi nayo katika maisha yetu yote. Ni aibu kubwa baada ya leo ukipita barabarani ukamkuta Muislamu ameanguka mtaroni, ukiuliza nini, amelewa nini, alikuwa anasherehekea Idi. Idi haisherehekei kwa ulevi. Ndugu zangu, kupitia mimbari hii ni vizuri nikawajulisha kama tunavyofahamishwa na wataalamu wetu wa afya kwamba janga la korona bado lipo. Na nitumia mimbari hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Joseph Magufuli, pale ambapo alipoliongoza jahazi, kaiongoza nchi katika mapambano makubwa kabisa, kaiongoza kiaina yake, kwa falsafa yake, kwa namna yake ya pekee ambayo imewashangaza watu duniani. Katika eneo letu la Afrika Mashariki na ukanda wetu huu, ni Tanzania pekee yake iliyobaki watu wake wakifanya ibada, watu wakiswali misikitini, watu wakiswali swala za jamaa, watu wakifanya mikesha Lailatul Qadri, kwa sababu ya rais huyu ambaye amemweka Mwenyezi Mungu mbele. Rais Magufuli alikuwa anaizungumza aya, Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu anatufahamisha ndani ya Qur'ani kwamba mitihani duniani mikubwa ni mitano. Mungu anasema walanabluwannakum bishaiin minal khawfi, moja, waljui, mbili, wa naqsi minal amwali, tatu, wathamarati walanfusi, nne, wathamarati, tano, wabashiri sabirin. Mtihani namba moja duniani ni hofu. Kwa hofu unaweza ukafa, lakini rais katutoa hofu, akasema mnaogopa nini na nyie mna Mungu? Mwabuduni Allah, mtegemeeni Allah. Aliposema mtegemeeni Allah, alinikumbusha haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakuna litakalotufika isipokuwa lile aliloandika Mwenyezi Mungu. Huwa maulana, yeye ndiye mtawala wetu. Akatutoa hofu. Tulifika mahala hata viongozi wa dini watakurudi nyuma. Rais huyu akawa dai wa viongozi wa dini. Viongozi wa dini ndio madai, lakini Rais Magufuli akawafanya viongozi wa dini yeye awape nasaha, akamwambia vipi mnataka kubadilika, songa mbele. Watu wakasonga mbele, na akatukumbusha rais kwa maneno yake, maneno ya Mwenyezi Mungu yasemayo, ainama takunu Mushayyada, hata mkiwa kwenye ngome kali, hata uvae barakoa, hata ufanye nini, kifo kitakuja, kitaingia. Mara ngapi kifo kimeingia kwa matajiri? Hamfahamu kuna matajiri wamefariki? Hata ugonjwa huu umeingia mpaka kwa mawaziri wakuu wa nchi kubwa kubwa duniani. Rais akatutoa hofu. Ni rais anayeigwa leo na kutamaniwa na dunia nzima. Amevunja rekodi ya viongozi wa Afrika. Tuna wajibu wa kumshukuru na kumwombea Mungu. Pamoja na hayo yote, tusidharau. Yeye mwenyewe rais kasema ugonjwa upo, tuchukue tahadhari. Nitumie nafasi hii kuwaomba Waislamu na kuwataka tuendelee kuheshimu maelekezo ya viongozi wa afya, kanuni za afya, kuendelea kunawa mikono, kuvaa barakoa. Tukija msikitini tuje tumetawadha majumbani, tusipiane mikono. Tunataka tuipe heshima Ramadhani. Na hapa naomba niseme ushindi huu unaendelea unaenda kupatikana ni ushindi wa kihistoria. Waislamu katika mwaka wa pili wa hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walipigana vita vinaitwa vita vya Badri al-Kubra. Waislamu 313 wakawashinda watu 1000. Rais Magufuli ametumia falsafa ya Ramadhani, na yuko mtu alipata kuniambia mimi kwamba kwa Ramadhani corona lazima isarehe. Haiwezekani Ramadhani iishe corona bado inapumua. Sasa hivi corona mahututi kwa sababu ya Ramadhani. Waislamu wameelekea kumwabudu Mungu, watu wamekesha, watu wamefanya tahajudi, watu wameswali tasbihi, watu wameswali tauba, watu wametoa sadaka, watu corona haiwezi kusimama. Sisi Waislamu tulishinda vita vya Badri watu 300 wakati wa maadui zetu ni 1000 ndani ya mwezi wa Ramadhani tarehe 17. Na mwaka huu historia inaandikwa tena, tunakwenda kuishinda corona ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na ili wala msibabaike Waislamu, ni dua zenu, ni dua zenu ndio zimetufikisha hapa. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwa dua na sala 6 Shawwal ili tumalize kirusi cha mwisho cha corona.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.